Naam, e bwana, tunaendelea pale pale tulipoishia na pale pale ndipo tutakapoanzia ndani ya lile lile picha letu kali ambalo tulikuwa tunalihadisia kipindi kile pale alipotukua season ya kwanza, tumemalizia pale ambapo tulipoanzia, pale pale ndipo tutakapoishia la lile season letu ambalo tulikuwa tunaendelea nalo la bwana Gift pamoja na Jackie pamoja na Salama. Pale pale ndipo tulipoishia ndio tutakapoanzia. Mpenzi msikilizaji, hakika kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu, basi ungefanya jambo la kiungwana la subscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya ndio vinatoka kupikwa, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bado lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora kwa ajili ya kukufanya wewe msikilizaji uwe na furaha unapokuwa unasikiliza na uwe una enjoy pindi utakapokuwa unasikiliza kipindi chetu. Tunaendeleza pale pale na historia yetu pale pale tulipoishia ndipo tutakapoanzia. Tuliokuwa wote katika season ya kwanza, nafikiri tunakumbuka tuliishia wapi, na pale pale ndipo tutakapoanzia. Hatuache hata nukta moja, mpenzi msikilizaji, tunakaba hadi penalty. Basi baada ya bidada bwana Salama kusoma zile, kuandika zile karatasi na kusaini ule mkataba, ndipo alipozishika na kuziweka sawa, na pale pale akazichana mbele ya macho yule bwana akiwa anatizama. Bwana akashtuka, vipi tena, mbona unachana? Akazichana, akazichana, endelea kumtizama tu kwa anazichana, akazichana chana, akazichana chana, afu kisha akampiga nazo usoni, afu kisha akamsogelea kwa manjonjo na mabashasha, afu akamwambia, "Eh bwana, unafikiri mimi ni level zako? Mimi sio tapeli kama ulivyotapeli wewe. Ulitaka unitapeli mimi, lakini sasa mimi ndio nitakaye kutapeli wewe. Wewe ulikuja kwenye kampuni yangu, nimefanya uchunguzi katika kampuni yako, wewe sio bosi wa ile kampuni, na wewe ni tapeli na kapuku tu kama kapuku wengine. Kwa hiyo ulikuwa umekuja kwenye kampuni yangu ili unitapeli, na ulikuwa umeshakuja kabisa na begi la kubebea pesa ili ukimbie na milioni 300 zangu. Sasa hizo milioni 300 huzipati na mimi haunipati." Mchizi akawa amekosa kitumbua, amekosa pia na milioni 300. Kwa hiyo akawa ameduaa na kutoa tu mimacho, utafikiri taxi driver kagongwa na bajaji. Akawa ametoka pale, mpenzi msikilizaji, akiwa na hasira na akiwa amekasirika, yani hana hata la kufanya, akawa amekosa kila kitu na akawa ametoka katika ofisi. Basi mchizi akawa amempakia yule mchizi wake, dereva wake pamoja na Sala, akawa na dereva wake pamoja na Salama, akawa amempakia kumpeleka nyumbani. Lakini wakati anampeleka yule bidada akawa na mawazo sana, ni Salama anawaza na, yani anawaza sana, ikabidi mchizi asimamishe gari pembeni, yani afu akamuuliza yani ile Jackie akamuuliza Salama, mbona kwanza dereva yule Salama akamwambia mbona unasimamisha gari? Basi ikabidi akamuuliza sasa, mbona umesimamisha gari? Baada ya kusimamisha gari ghafla, ikabidi amwambie kwamba bwana, nimesimamisha gari kwa sababu nakuona una mawazo sana, nataka nikufariji walau kidogo, kwa sababu sipendi kuona unapokuwa na mawazo. Basi ikabidi akawa ameshuka pembeni, akawa anapulizwa na upepo mwanana, anapata mawazo kidogo yashuke shuke ili waendelee na safari yao. Basi Jackie akawa anamtizama tu, anampimia kijicho, lakini kumbuka Jackie alikuwa ameshaanza kumzimia, yani mtoto wa kike Salama bosi wake, yani akawa anatokea kumzimia, lakini anashindwa kumwambia ile ukweli yani. Lakini naye pia huko naye akana mawazo sana Salama, akifikiria huyu kijana amenisaidia, yani sijui nimpe zawadi gani, yani jinsi gani alivyoniokolea pesa milioni 300 zilitaka kupotea, lakini yeye ndo kaziokoa mikononi mwa yule bwana ambaye alikuwa ni tapeli. Basi baada ya hapo waliingia kwenye gari wakaelekea home. Baada ya kuelekea home, mchizi akawa anamuaga sasa, Jackie anamuaga Salama. Salama akawa anaonekana bado mwenye mawazo, akamwambia lakini mimi naondoka, ila sipendi nikuache hivyo bwana, hebu tabasamu kidogo basi, angalau uoneshe hata meno yako, natamani nione hata meno yako mara nyingine. Basi bidada akawa ametabasamu kidogo, basi jamaa akawa ameondoka. Alipofika mlangoni tena akamtizama, afu akamwambia tabasamu kidogo bwana, mambo gani hayo? Basi akatabasamu sana, akawa ameondoka pale huko akiwa ana furaha. Basi alipofika nyumbani, mchizi akawa amelala na mke wake ambaye ni Gift. Wakati amelala na mke wake, mawazo yote akawa yapo kwa Salama, akawa anamuwaza sana Salama, yani anamfikiria kwa sababu ameshatokea kumpenda. Lakini katika wakati amelala, wakati anawaza, kumbe vile vile naye bidada Salama naye muda wote akawa anamuwaza bwana Jackie, yani muda wote akigeuka hivi anamuwaza Jackie tu, akigeuka hivi anamuwaza Jackie, anakumbuka yani ni ule wema aliomfanyia na kitendo cha kumuokolea pesa ndefu. Basi baada ya hapo, kesho yake alipofika mchizi kazini, akampakia na kumpeleka ofisini. Alipotoka ofisini, Salama alimwambia naomba leo tutoke kidogo, na shida na wewe, nataka tukaongee. Wakafika mahali wakawa wanapiga stori mpaka ikafika usiku. Baada ya kufika usiku, wakawa wanaendelea kugonga wine taratibu. Wakati wanagonga wine, mara kidogo wakawa wanaendelea kutazamana. Basi Salama akawa anamwangalia sana mchizi Jackie, Jackie naye akawa anamwangalia Salama, akawa anaendelea kunywa. Mara kidogo wakaanza kusogeana. Baada ya kusogeleana kidogo, wakapigana denda. Baada ya kupigana denda, kila Mtu akawa amelegea na anamtazama mwenzake. Baada kidogo Jackie akasema, huu muda umeenda, unakuja kufanya vitu vingine nisije nikajikuta nimevunja amri ya sita. E bwana, akawa amemwaga pale Salama, akampeleka paka nyumbani na akawa ameondoka zake. Akawa amefika kwake. Baada ya kufika kwake, mke wake akanamuuliza, sasa Gift, mbona umechelewa hivyo leo mpenzi wangu? Akamwambia sasa bosi ameniambia mimi nimsubirie mpaka atakapomaliza kazi yake ndio nimlete. Kwa hiyo mimi nimtupie funguo, niachane naye niondoke, au kesho niamke nikamwambie tu basi bosi nimeacha kazi. Ah, basi Gift akamwambia basi bana, samahani, nisamee bana, siwezi kukutenda hivyo bana, naomba nisamee, nilikuwa tu nakuhisi vibaya, lakini si unajua lazima nikwambie wewe ni mume wangu. Basi Jackie asubuhi akawa ameamka. Alipofika bwana, alipompakia dada wakaenda ofisini. Walipotoka ofisini sasa wakati wanamrudisha nyumbani, alipofika tu alimshika shati Jackie na kumvutia ndani. Alipomvutia ndani, bwana alianza kumpa mate, akampa mate kilo 2.5, akampa mate kilo 3. Baada ya kumaliza kumpa mate pale, akawa amesha data na mchizi, yani mchizi pale pale akawa amevunja amri ya sita, akawa amekula kitumbua bila shida kabisa. Baada ya kumaliza kula kile kitumbua bwana, akawa ameondoka sasa, kila mtu ana furaha, akawa amerudi zake nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, basi dada akawa ameshatokea kumpenda sasa vizuri kabisa dereva wake, yani mapenzi yote yamehamishia pale yani. Afu wakati sasa siku hiyo wakati amerudi zake kazini, ile Gift sasa mpenzi wake akawa na furaha, amekuta amenunuliwa zawadi nyingi sana, akawa anafurahia zile zawadi ambazo amepewa. Kesho yake bwana mchizi akaaga tena safari. Alipoaga anaenda zake kazini, alipofika kule akampakia yule bidada ambaye ni Salama, akampeleka ofisini. Baada ya kutoka ofisini, waliporudi wakafikia tena nyumbani, wakaendelea kupiga zao mvinyo kidogo, mara kidogo tena wakajikuta wamenogewa, wakaingia kwenye malavi da. Walipoingia kwenye malavi davi wakalala moja kwa moja mpaka asubuhi. Baada ya kufika asubuhi, mlango ukafunguliwa ghafla. Yule jamaa Jackie anaangalia mlangoni, anamuona mama ambaye ni bi mkubwa, yani mama yake na Salama, akiwa anamwangalia. Alipomwamsha Salama akamwambia angalia mlangoni. Salama kuangalia akamuona mama, mama akatabasamu kwa sababu alikuwa anamwombea kila siku mwanae apate mwanaume. Kwa hivyo alipomkuta amelala na yule mwanaume alifurahia sana. Basi na baada ya hapo akamuita mtoto wake. Baada ya kumuita mtoto wake akamwambia, mwanangu, niambie umeshapata mwanaume? Hebu usiniambie mwanaume umempata wapi? Nikamwambia mimi nimempata katika kazi zangu, alikuwa anafanya kazi kwangu. Kwa hiyo tuko ofisi moja, ndio maana nimempata. Akamwambia lakini unavyomuona mbona nimuona ni mstaarabu, ni mzuri. Mimi napenda basi kama vipi muoane kabisa. Akamwambia mama usijali, nitakuja kumtambulisha. Basi kesho yake akawa amemchukua bwana Jackie, akamwambia naomba upige suti, akamnunulia suti kali, akamwambia naomba upige suti, nataka nikupeleke nikakutambulishe kwa wazazi wangu. Basi akaenda, haina noma, akafurahi, akawa ameenda ametambulishwa, akawa amefurahi na akamwambia ni mfanyakazi mwenzangu. Basi baada ya hapo aliporudi nyumbani, basi ikabidi sasa Salama akamwambia naomba uje kwangu, utoke kule kwako uje kwangu. Akamwambia sasa mimi nitatokaje ghafla hivi? Akamwambia kwa hiyo hutaki hata kuja kwangu kuishi kwangu? Akamwambia sawa basi nitakuja. Alipofika nyumbani, mchizi akawa amewahi nyumbani, akaanza kupanga nguo zake kwenye begi haraka haraka kabla mpenzi wake Gift hajafika. Lakini ghafla wakati anaendelea kupanga akaona ghafla mpenzi wake amefika. Baada ya kufika akawa amemwambia bwana, vipi mbona unapanga nguo? Akamwambia bwana, mimi nataka niondoke. Akamwambia unaondoka sasa unaenda wapi? Acha bwana utani wako, njoo tulale bwana, mimi kwanza na hamu ya kuzagamuliwa. Akamwambia bwana, mimi siwezi kukuzagamua, mimi kiukweli mapenzi kwako sina, nimeshakuchoka, nahitaji nikuache. Basi Gift alishtuka na kuamka ghafla pale kitandani alipokuwa amelala. Akamwambia unasemaje wewe Jackie, unasemaje? Akamwambia mimi ndo nakuacha hivyo, naondoka zangu, mimi nimeshanogewa na mapenzi ya bosi, kwa hiyo naondoka naenda kuoana na Salama. Akawa ameondoka na kumwacha pale Gift akiwa analia. Gift amemuomba msamaha sana na kupiga magoti. Akamwambia unanifanyia nini? Kama nimekosea kitu niambie. Niambie kama kuna chochote nimekosea. Akamwambia hapana, hujanikosea chochote, mimi nimeamua tu kukuacha, mapenzi kwako sina. Akaamua kwenda kwa mpenzi wake. Kufika kule kwa mpenzi wake Salama akawa hakulala kabisa na mawazo, yani anafikiria alichomfanyia Gift kwa sababu hajamkosea, amemwacha tu ghafla. Akawa anajifikiria na kujiuliza kwa nini nimefanya hivi, kweli akawa hana amani. Ilipofika asubuhi akamwambia Salama, mpenzi wake, Salama, unajua mimi sijawahi kukwambia tu, yule mpenzi wangu, yule ambaye rafiki yangu nilikuwa nimekwambia Gift, yule sio rafiki yangu, yule alikuwa ni mpenzi wangu na tulikuwa tupo katika taratibu za kutaka kufunga ndoa, lakini mambo mengi amenifanyia na ndo amenisaidia wazazi wangu walipofariki, ndo alinisaidia na ndo ameniokoa katika maisha yote magumu, ndo amenisaidia. Kwa hiyo sasa najilaumu jinsi gani nimemwacha, ni roho inaniuma. Kwa hiyo mimi naomba nikuache na rudi zangu kule. Akamwambia unarudi afu mimi unaniachaje? Vipi kuhusu mimi? Unanifikiriaje kuhusu mimi? Au mimi ndo unanionaje? Au wazazi wangu mimi umeshajitambulisha itakuwaje? Akamwambia sina jinsi, yani lazima tu nirudi kule kwa sababu sioni, naona kama nimemkosea sana. Kwa hiyo mimi ndo hujanikosea, yule ndo umemkosea, yani Gift ndo umemkosea, mimi Salama hujanikosea. Akamwambia naomba tu niache, sina mapenzi kwako, naomba nirudi kwa Gift.
Kweli mchizi akabeba mabegi yake akawa anaondoka na kuelekea kwa Gift. Kufika kwa Gift kule, Salama alibaki analia na kujilaumu, akasema mimi na mkosi gani na wanaume, kila mwanaume nayempata nilikuwa ni matatizo kwangu, ni majanga kwangu, yani ni heri hata nikufe tu kuliko kukaa na haya mawazo nikiwa nafikiria kila siku watu ambao hawanipendi. Basi baada ya kufika kule akakutana na Gift. Gift alivyoshangaa akamuona jamaa anarudi na mabegi yake, kwanza alichukia sana, baadaye alienda tu akamkumbatia na akamsamehe, na picha letu lilikuwa limeishia hapo, mpenzi msikilizaji.